Na pia nataka niwatanabahishe kwamba hii kazi ambayo mmekuja nayo au mmekuja kwa ajili yake ni moja katika njia za jihadi za kuilinda na kuitetea hii dini, kwani wanachuoni wanakubaliana kwamba talabul ilmi ni jihadi mbadala. Tukisema jihadi mbadala, kwa maana ni mbadala wa jihadi ya kitali, kwa sababu taarifu ya jihadi na maana pana. Jihadi ni kufanya juhudi wasi kwa ajili ya kuinusuru hii dini, jina la Mola liwe juu. Kwa hiyo kuna wasaili ambazo wanachuoni wanakubaliana kwamba ni moja katika njia au ni katika njia za kufikia huko kwenye jihadi ya kuinyanyua dini kuwa juu. Kwa hiyo nyinyi mmetekeleza yale maagizo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia Qur'ani, pale alipowaambia Allah subhanahu wa ta'ala waumini, ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha rajau ilaihim la'allahum yahdharun. Hai waumini wote watoke kwenda kupigana jihadi, lakini liwepo kundi, baadhi ya masahaba mfasiri, hata mtu mmoja ende akajielimishe dini, na akishaelimika basi arudi kwa kaumu yake na kuwahadharisha. Kwa hiyo nyinyi mko katika jihadi, mjue hilo. Kwa wale ambao hawajui wajue kuanzia sasa kwamba mko katika jihadi fi sabilillah. Na pia Mtume kabainisha kwa yule ambaye anatoka kwa ajili ya kutafuta elimu, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilm fahuwa fi sabilillah, yule ambaye anatoka kwa ajili ya kuitafuta elimu basi yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.